Haikuwa rahisi kuamini mimi naweza kuwa mbunge. Mwalimu wangu wa shule ya msingi akiona mnanisikiliza na washangaa. Yaani unajua mwalimu wangu anashangaa, hawa wanamsikiliza vipi huyu mjinga? Kwa sababu nilikuwa sijawahi kupata 25% mpaka nimemaliza la saba nilifeli. Nimefeli mara ya kwanza, nikaambiwa karudie. Nikarudia mara ya pili, nikafeli tena. Nikakomea la saba.
Huyu ni mbunge wa jimbo la Buchosa wilaya Sengerema mkoani Mwanza akizungumza na wanafunzi wa chuo cha UDOM kupitia kongamano la The Night of Knowing Your Purpose Overnight Concert lilofanyika Disemba mosi mwaka 2023 jijini Dodoma. Katika kongamano hilo mbunge Shigongo alikuwa ni miongoni mwa wazungumzaji wakuu, ambapo ametoa ufafanuzi wa mienendo ya maisha na kujituma ili kufikia malengo husika licha ya kukutana na vikwazo. Hii ni News Update Media na mimi ni William Kasanga.
Kwa mtu mmoja anaitwa Josefu wa Arimathaya. Wanamuongelea sana Josefu wa Arimathaya. Josefu wa Arimathaya mchungaji alikuwa ni mfuasi wa Kristo kwa siri. Hakutaka kujulikana. Yesu alipokufa, mama yake Yesu aenda kuomba mwili wakazike. Mfalme akakataa kutoa mwili. Akasema leo ni siku ya Ijumaa, hauruhusi kuzika. Subiri mpaka Sabato ifanye nini? Ipite. Lakini mtu mmoja akamdokeza Mariamu kwamba nenda kwa mtu anaitwa Josefu wa Arimathaya. Kwa huyu Josefu wa Arimathaya mfalme huwa haweki hata chochote. Josefu alikuwa mfanya biashara na alikuwa tajiri. Inawezekana wakati wa kampeni zake mfalme, fedha ya Josefu Arimathaya ilitumika kumuingiza madarakani, sio? Mariamu akaenda ofisini tena kwa mfalme, ambapo alikuwepo muda mfupi uliopita amekataliwa, lakini alienda akiwa ameongozana na Josefu Arimathaya. Walipofika pale ofisini, Josefu Arimathaya, najaribu kuimagine, alimkuta sekretari wake. Aliuliza, mzee yumo? Unajua watu wenye ushawishi huwa wanauliza mzee yumo, si ndio? Amba mzee yumo? Yumo. Ana mgeni. Sio kuona mgeni ndani, sio? Huwa wanasema, hebu naomba nichungulie tu nione. Uongo mheshimiwa. Nichungulie tu fanya nini? Akachungulia, alipochungulia hivi, mfalme akanyanyuka kwenye kiti. Akamwambia mgeni aliyekuwa amekaa ndani, subiri kwanza wapi? Nje, niongee na Josefu Arimathaya. Josefu Arimathaya ameongozana na Mariamu ambaye muda mfupi uliopita alinyimwa mwili wa mtoto wake. Lakini dakika 30 baadaye amerudi na Josefu Arimathaya. Walipoingia ndani ya ofisi, Josefu akasema, naomba umpe huyu mama mwili wake akazike. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme hakubisha, ingawa nusu saa iliyopita alikuwa amekataa. Akasema, unajua huyu mama sikumuelewa tu vizuri. Sikumuelewa vizuri, hajui kujieleza. Mama akachukua mwili wako ukafanya mwili wa mtoto wako ukafanya nini? Ukazike. Influence of power. Kwenye maisha yako mwanangu, do whatever you can to be powerful. Sio dhambi, usitende dhambi kama Mkristo. Do whatever you can to have power so that you can change mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo linawezekana. Naongea na nyinyi leo hapa, mnadhani namuongelea mtu mwingine. Turn to your neighbor. Hebu mgeukie jirani yako. Mwambie wananiongelea mimi. Jiandae kufanya kazi ofisini kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo bilionea ninayemwongelea, huyo bilionea ninayemwongelea ni wewe unayenisikiliza. Ukitoka hapa, nenda fanya kazi mwanangu, soma kwa bidii kama ni kusoma. Wakati unasoma, uza hata visheti, uza hata karanga, si ndio? Anza biashara ukiwa ofisini, sio? Uza hata vitopu. Unasoma huku unauza vitopu. Vijana mpo? Vijana mpo? Unaenda una soti vitopu vizuri vizuri, unakuja unauzia wanafunzi. Wote ni wateja. Bwana asifiwe sana. Wakati unafanya hayo yote, Tengeneza nidhamu kubwa sana ya pesa. Chagua marafiki wazuri wa kuongozana nao. Jielimishe kila siku juu ya jambo unataka kulifanya. Tumeelewana vizuri? Fanya kazi kwa juhudi kubwa bila kuchoka. Haitakuwa rahisi, lakini nakuhakikishia ukiyafanya haya nayoyasema kwa juhudi zako zote, siku moja tutakutana ukaninunulia hata kitu na kunishukuru kwa nini nilikuja. Mtu yoyote, narudia tena, mtu yoyote asikupuuze, hakujui. Haikuwa rahisi kuamini mimi naweza kuwa mbunge. Mwalimu wangu wa shule ya msingi akiona mnanisikiliza na washangaa. Yaani unajua mwalimu wangu anashangaa, hawa wanamsikiliza vipi huyu mjinga? Kwa sababu nilikuwa sijawahi kupata 25% mpaka nimemaliza la saba nilifeli. Nimefeli mara ya kwanza, nikaambiwa karudie. Nikarudia mara ya pili, nikafeli tena. Nikakomea la saba. Nikafanya mambo yangu yote ya maisha, nikasema elimu imeshindikana, ngoja nipige ujasiriamali. Nipige ujasiriamali mpaka unavyoniona. Nimeandika vitabu unavyovijua kwa elimu ya darasa la saba. Nimekuja baadaye kusoma shahada ya mawasiliano ya umma nikiwa mtu mzima mwaka 2017. Na sasa hivi ndo nafanya masters ya mass communication leo kutoka darasa la saba bila elimu ya sekondari. Narudia tena, kutoka la saba bila elimu ya wapi? Na Mungu alinisaidia nitoka na GPA ya 4.8 Tumaini University. Lakini huko nyuma kila mtu alikuwa ananiita mjinga. Wewe sio mjinga. Wewe sio maskini. Wewe sio usiyekuwa na future. Nataka nikuhakikishie, Biblia haijakosea kutamka wewe ni mrithi wa ahadi za Abraham. Unachotakiwa kufanya sio kukaa na bila kufanya kazi. Lazima uweke matendo nyuma ya imani yako. Ukubali kuteseka leo, uishi kama mfalme kesho. Ukipewa cheki, huyu rafiki yangu ni mfanyabiashara hapa Messi. Messi, ukipewa cheki, si unaandikiwa? Imeshakuwa pesa. Mpaka uende benki ndio inakuwa pesa. Hapo ulipo mwanangu, una cheki, hujaenda benki. Fanya kazi kwa juhudi kubwa, uheshimike. Siku ukipumzika, watu waseme Nyerere amekufa, Mandela amekufa, Mahatma Gandhi amekufa, Nelson Jakaya Mrisho Kikwete amefariki. Mmenielewa ninachosema? Walifanya kazi kubwa ya kujitesa wajijengee heshima. Ili jengo likicollapse sasa hivi, katokea tu jengo hili limecollapse, alafu wote tumekufa, habari kesho zitaandikwaje? Sema Bwana Yesu asifiwe sana. Gazeti la asubuhi kesho litasemaje? Nani na nani? Waziri na mbunge wamekufa na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie nisiwaambie? Lakini hivi vyeo ni vidogo vidogo sana. Mimi nakwambia ndani yako wewe humu, ndani yako humu kuna waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi vyeo ni vya kawaida sana. Ndani yako wewe kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani alijua atakuwa waziri? Na nyinyi mnajuaje? Wewe unayetabasamu, wewe sio waziri wa kilimo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Nasema haya watoto wangu kwa sababu nataka mjiamini. Mkiondoka hapa leo hakuna kutembea kinyonge wala kidhembe. Unatembea leo na ujasiri ukijua I am a winner, I am a champion. And I was born and raised in the most blessed country on the planet. And I have the best president ever. Therefore, I am bound to succeed no matter what. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni achukue sehemu ya baraka zangu awapeni nyinyi.